Nilizungumzia changamoto ya choo, na mimi kweli nimepita, mkurugenzi, choo kiko hapa tu, hicho choo lazima tukijenge. Jingine ambalo tuna wajibu wa kujenga ni eneo la mama lishe na baba lishe. Sio ombi, ni lazima. Wanatuingizia fedha, lakini ukiachana tu wanaingiza fedha, mama lishe na baba lishe hawa wanawalisha watu hawa 10,000 wa leo. Nilizungumza swala la mikopo. Nikushukuru mwenyekiti kwa jitihada mbalimbali ambazo mmezionyesha. Watu wengi wanapata mikopo, lakini wameonyesha kuna changamoto za upatikanaji wa mikopo. Mama zangu wameonyesha changamoto za upatikanaji wa mikopo kwa sababu asilimia kubwa wako hapa na wanataka kupata mikopo ya halmashauri. Mama zangu, naichukua hiyo. Changamoto nyingine ambayo mmeisema ni masuala ya umeme na maji. Niko na Dasi hapa. Dasi, mimi na wewe na meneja tuonane kuhakikisha changamoto za umeme, mifumo ya umeme ipitiwe, iangaliwe, lakini na changamoto ya maji. Kitu gani kinaweza kufanyika hizi changamoto ambazo wenzetu wamezisema zisiwe changamoto tena. Lingine, alafu soko.
Ndugu zangu, wajibu wa serikali sio peke yake kukusanya ushuru. Wajibu wa serikali, sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa DC, wajibu wa kwanza kabisa ni walezi. Tunapaswa kabisa kuwalea vizuri, kuangalia mazingira, miundombinu ambayo mnafanyia biashara, kuhakikisha mnakuwa na mitaji inakuwa, uchumi wa wafanyabiashara ukikua, ndipo ambapo tunazungumza uchumi wa taifa umefanya nini? Umekuwa. Sasa mkishakuwa na mambo yakienda vizuri, ndio pale tunasema ya Kaisari mpe Kaisari, mtupatie kidogo ili na sisi tuweze kuendelea kutekeleza wajibu wetu vizuri zaidi na zaidi. Kama ambavyo mmeona Mheshimiwa DC ananipa maelekezo, anataka ndani ya muda mfupi tuhakikishe vyoo vinajengwa vizuri, na amesema kwamba kule Shinyanga tulijaribu, na mimi nikawa nasema nikifika Dar es Salaam siwezi kujenga vyoo vile vya Shinyanga, lazima tujenge vyoo ambavyo vinafanana na Dar es Salaam.
Ulinzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata ingekuwa wewe ukija hapa usiku huingii mpaka kujitambulisha. Lakini pia tunayo kanzidata soft copy, sio hard copy. Tuna watu 1938 ambao tayari tumejisajili. Kwa hiyo kupitia kikao hiki waliobaki waje ofisini ili tumalize. Ni njia sahihi ya kujua wafanyabiashara wangapi na ni njia sahihi ya kukusanya kodi ya manispaa. Hata ziwe wazi kwamba tukisema Juma Asumani, tukikliki kwenye mfumo tunamuona na taarifa zake zipo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toka kuanzishwa kwa soko hili la Mchikichini mwaka 2002 linaendeshwa na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na wafanyabiashara kupitia muungano wa vyama vya ushirika vilivyopo ndani ya soko la Mchikichini, yani Mchimako Society Limited, Mchemko. 4, Baba na Mama Lishe Mchikichini Cooperative Society Limited, kwa kifupi ni Limco Limited. 5, Vioski Mchikichini Cooperative Society Limited, kwa kifupi ni Vimco Limited. 6, Kanga na Vitenge Mchikichini Cooperative Society Limited, kwa kifupi.